Sweden, mimi niko Tanzania. Mimi ndio bingwa wa taifa alipozaliwa yeye. Nimeshikilia mkanda mimi.
Azam amerejea na Mungu akijalia tarehe 26 mwezi wa 7 panaweza pakachafuka. Kwanza umepokeaje marejeo ya Azam TV vitasa kurejea kwenye boxing, wewe ukiwa kama bondia mwenye experience kwa muda mrefu na nini unaweza kuambia Azam kuelekea kwenye fight yako ya heavyweight wewe na Tamimu?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo haya yameshakopo yako sawa na Azam amerudi. Kama nimekwambia nimeanza ngumi 2004 huko. Kumjua Swanga amemjua 2021 baada ya Azam kuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunajulikana captain wa timu ya taifa, sijui captain ndio amateur, lakini ni amateur. Mtu hujulikana. Lakini Azam ilivyokuja 2021 mimi napanda ulingoni kwa mara ya kwanza kuingia kwenye professional. Ni 2021 Azam ndo amenitangaza mimi. Kwa hiyo niwashukuru tu kwamba wamenitangaza na wamerudi sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie tu mimi nina kiu kubwa sana wanaletea Awadh Tamimu. Wanaletea Awadh Tamimu kwanza yule wa Sweden aje hapa tupigane, tutetee, tuone kwamba ubingwa ni ubingwa wa Europe na ubingwa wa taifa wanakutana vipi. Kwa hiyo Azam kama wananisikia, hii heavyweight ambayo inazungumza huko Sweden, inapiga kelele huko Sweden, wailete Tanzania hapa tupigane nao kwanza, tujulikane bingwa wa kweli ni nani. Kwa hiyo tunakutanisha bingwa wa taifa na bingwa wa Europe ili tujulikane kwamba bingwa wa taifa ni nani alipozaliwa yeye, sasa sio Sweden. Na kama wanaweza Azam pia wanipeleke huko nimfuate kama hataki kuja, tugumane kwanza tujue bingwa ni nani. Kwa hiyo Azam mimi nashukuru kwamba wamerudi. Haya mambo mengine haya, hata mabondi yangu pia, mabondi wenzangu pia ni washauri, hizi chokochoko hizi za kukimbiza watu ambao wanatangaza waziache, sio vitu vizuri. Kwa hiyo kama kwa makubaliano wafike, maisha mengine yaendelee, kwa sababu sisi tunataka kutangazwa ili maisha yetu yaendelee. Kuna watu unajua wamekufa, wamekuwa maskini baada ya Azam kuondoka, yaani imewaathiri kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba wao wamesharudi, na niwashukuru Azam kwa kuelewana na huyo mtu ambaye amepigana wafikishana mahakamani na bahati nzuri wameshinda. Basi warudi tufanye kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi na Azam hata leo. Kwa hiyo waniitie kwanza Ashraf nini yule Awadh Tamimu wamlete hapa ili tupigane kwanza, tuende bingwa wa Europe na wa taifa, ili kwamba tuko stock. Na kama wamesema watanifundisha ngumi, Azam waone mimi nafundishwa ngumi na Awadh Tamimu. Kwa hiyo Azam wataletea yule, tujue tunachokifanya nini hapo, kwamba ananifundisha ngumi au namfundisha ngumi. Mimi nataka hivyo. Kwa hiyo niwaombe tu Azam, nafasi mimi naitaka ya kucheza na huyo mtu.
Kwa upande wako sasa, neno lako kwa mzee Azim Dewji ambaye amekuwa kusupport kwenye fight zako kuelekea kwenye fight hii ambayo unaitaka kwa hamu dhidi ya Awadh Tamimu, unaenda kumwambia mzee Azim Dewji?
Mimi mzee wangu kwanza nilishaongea naye kwa simu, alikuwa amesafiri, lakini alikuwa haipo vizuri kiafya. Namshukuru Mungu sasa amekaa vizuri. Mungu aendelee kumweka, sababu ni mzee ambaye ukimpigia simu moja tu aache kupokea au mtumie message aache kupokea. Kwa hiyo nilimuelezea mzee kwamba sasa hivi ni kwenye project ya mashindano ya majeshi na CDF Cup, Afrika Kivi na Bamata. Kwa hiyo lakini kabla ipo nilishamuelezea kwamba mimi naingia kambini. Kwa hiyo mzee amenielewa, ameniambia nikikaa vizuri nitakuona. Kwa hiyo mimi namsikiliza kuniona kwake. Kwa hiyo yeye anajua maana ya michezo ni nini. Kwa hiyo mtu akishakaa kambini atakuwa vipi, mzee anaelewa. Kwa hiyo anishike mkono, asiniache kijana wake, niendelee kupambana kufikia yale malengo yangu, kwa sababu kuna mtu anaingia kwa kitu kwa tamaa, lakini mimi naingia kitu kwa malengo yangu, bado sijayafikia. Bingwa ni bingwa wa Afrika, lakini nataka bingwa wa dunia kwa kupitia hii heavyweight. Kwa hiyo mzee asiniache, anishike mkono pale ambapo anaona message yangu au simu yangu, asinichoke, popote anachokiweza anishike mkono ili maisha mengine yaendelee. Na michezo inataka vitu vingi sana. Kuna viche, kuna raba, kuna kila kitu, kuna nini. Mzee anajua nini maana ya michezo. Kwa hiyo anishike mkono pale anapoweza kunishika kwa ajili ya kuona kwamba huyu anaweza kafikia malengo yake kupitia hapo.
Na neno lako mashabiki wa heavyweight wakae kwa kusubiri hii fight, mwaka unaweza usiishe tukaishuhudia.
Sasa sio mimi sasa. Kwa hiyo hii mwaka isiishe wakaanza kushuhudia, sio mimi, ni mapromota. Mimi namtaka Ashirafu, namtaka Awadh Tamimu leo kesho. Kama nilivyokutana na Ashirafu nataka nikutane na yeye ili lengo langu litimie. Sasa ni sehemu ya ndoto yangu pia hizo. Kwa hiyo yeye nilikuwa namtaka. Kwa hiyo Azam kama amesharudi, mimi nataka waniletea Awadh Tamimu, tupigane kwanza, tujulikane bingwa ni nani. Kwa hiyo katika mkanda wangu wa taifa niliokuwa nao, mimi nataka na yeye pia mkono wangu mguse, Ajue kwamba kuna bingwa kule Tanzania yuko aitwa Swanga.
Mfundishane ngumi
So si amesema anataka kunifundisha, sio tufundishane. Kwa hiyo itajulikana anayemfundisha mwenzake ngumi nani. Kwa hiyo yeye amesema anakuja kunifundisha ngumi, nataka aje kunifundisha ngumi Tanzania. Sio kwa kule alipo yeye Sweden sijui. Aje hapa Tanzania nifundishe ngumi kama alivyosema. Kwa hivyo baba mimi naangalia kwa mitandao. Ila hajaniuzi mimi kwa uzo aliokuwa nyuma yangu. Huwezi kuniita mchimkizi hata siku moja.
na umemwongezea dozi.
Yaani huyu dozi yake sasa itakuwa kubwa kwa sababu gani? Huwezi kuniita chipukizi. Sasa chipukizi jamani, sasa nataka kuonyesha kwamba kitu gani ambacho mimi nakifanya mazoezini ili kuonyesha ulingoni. Kila mtu ana kipigo chake. Huyu ana kipigo chake. Mwenzake apata kipigo chake ya Shirafu, huyu mwingine apata kipigo chake na huyu ana kuna kipigo kimoja nilikionyesha kwa William Chedi, nimekiandaa kwa huyu. Kitamkuta huyu kizuri sana. Kile cha William Chedi kile ndio kitamkuta huyu. Daniel Matefu. No, Daniel Matefu 2021. Kwa hiyo kile kipigo kile mimi nataka nikipige kwa huyu jamaa. Kwa hiyo nitamfanyia mazoezi yeye binafsi. Ndio maana naomba mzee Azim bwana aelewe kijana yake nipo kambini sasa hivi. Na kama nitembelea hapo muona nipo kambini, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nipo kambini kwa kujiandaa na hii project ya jeshi. Lakini Awadh Tamimu namtaka. Baada ya hizi project ziwe zimeisha hizo katikati, lakini mimi na kibarua cha mashindano ya CDF Cup na Bamata. Sasa baada ya hapo sina mashindano mengine. Kwa hiyo mimi namtaka aje hapa. Tupigane kwanza.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi mashabiki wangu nawashukuru tu kwa kunisupport kwa hicho ambacho wanakifanya wao, lakini niwaambie wawe wakae mkao kule, kwa sababu sasa hivi Swanga amekwenda kuongoza kundi la heavyweight. Sijui umeelewa. Kwa ile heavyweight pale mimi ndio champion wao na ni bingwa wa taifa. Kwa hiyo wakae mkao wa kula tu, kwa sababu mechi zimekuja nyingi za nje za ndani. Kwa hiyo sasa hivi tunafikiria tu kwamba tupigane nje, tupigane ndani. Na mechi zipo ambazo tutakopo zitaziandaa kwa kupitia watu, lakini watu wasikae tayari, wakae tayari, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nimekibuni mimi mwenyewe ili kuhamasisha heavyweight. Nataka kuandaa mechi ya heavyweight tu kuanzia kilo 80 kwenda juu. Kwa hiyo kuna mtu atakutana na mimi, aidha atakutana na mtu mwingine, atakutana na Shirafu, atakutana na, ila tu nipate wadau wa kuiandaa hii mechi, tuweze kuiandaa hii mechi iweze kuwepo kwa heavyweight. Kwa hiyo ukipata heavyweight ambayo tunakwenda kupigana kama heavyweight, kesho ataandaliwa heavyweight mtu mwingine. Kwa hiyo heavyweight ambayo tutaandaa mimi, mwingine atakuja kupigana na mimi, Shirafu atapigana mtu mwingine, sijui Chedi atapigana mtu mwingine, Matefu atapigana mtu mwingine, Mapambano atapigana mtu, yaani hivyo Mchumia Tumbo atapigana mtu mwingine. Kwa hiyo tutakuwa tunahamasisha ma heavyweight Tanzania waweze kuwa wengi ili mapromota waweze kuwapa mechi yao ma heavyweight. Kwa hiyo mashabiki wangu wakae mkao wa kula, kwa sababu vitu vingi ambavyo vipo kichwani nataka nifanye kwa kutimiza malengo yangu.
Ni champion huyo Haruna Swanga, tumepiga na story, ameomba wadau wa mapromota kwa ajili ya kuhakikisha kwamba fight yake hii na Tamimu Awadhi inafanyika ili kumaliza utata ama ule ubishi nani mfalme wa heavyweight champion na namba moja wa heavyweight. Yeye amesema ni champion wa Tanzania na Awadhi Tamimu amesema yeye ni champion wa Europe. Kwa hiyo tunatamani kuona utata huo ama ubishi huo unamalizika. Mimi naitwa Ali Mzuri, nyuma kamera ni Justin. Nisema asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.